Ambayo ilinipatia uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Jumapili ya leo nina ujasiri mkubwa wa kukuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kupata msomaji, tutakuwa tunasoma Biblia chapters kadhaa ili tukaweze kwenda wote kwa pamoja. Biblia yangu ni ya Kiingereza, kwa hivyo nitaomba tu msomaji ambaye Roho wa Mungu atamgusa akaweze kwenda na mimi tuingie katika maandiko. Tunaweza kufunga kwanza macho tuombe ili tuweze kumkaribisha Mungu. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Asante ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante ni kwa ajili ya majira haya. Asante ni kwa ajili ya kibali ambacho umenipa. Ni kibali ambacho unakielekeza kwa mambo makubwa ambayo yanakuja. Hivyo basi kanitengeneze ninapoenda kuanza, Mfalme, kulisoma neno lako na kuenda kushare Bible study na watumishi wako. Acha ukaweze kulitumia, katumie sauti yangu, katumie fikra na mawazo yangu. Chochote nitakachonena isiwe ni mimi, bali awe ni wewe unanena ndani yangu. Mwili wangu Jehova kaujaza na Roho wako Mtakatifu, ili kusitokee hata dakika ya kufanya lolote na mwili huu, bali nikatende kwa ajili ya Roho wako aliye ndani yangu. Asante ni kwa ajili ya neno ambalo tunaenda kulinena. Neno kalibariki na likawe la kutubariki pia. Imidiwa Mfalme, watayarishe wateule wako ili wakaweze kulipokea, na likawe kama mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri, iliyozaa 30, 60 na hata na 100, na hakika ikawa na mazao mazuri. Asante Mungu, maana unaweza, na nikupitia kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi tafadhali. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya 43 kuanzia 2 pale. 43 kuanzia 2. Tutakuwa tunasoma mpaka inapofika pale 6. Nafikiri itakuwa tumefika pale pazuri. Ambaye ataongozwa na Roho wa Mungu aweze kutubariki kwa kutusomea. Topic ambayo nataka tuizungumze leo ni topic ya kuomba bila kukoma. Bado tuko katika ile ile anga ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kushuhudiwa, tuweze kuisisitiza kuhusu maombi. Kwa hivyo nataka tuweze kuyapata maneno ya Mungu kuhusiana na vile ambavyo kuomba tunafaa kuendelea hata hali zikiwa namna gani. We still need to press on. We still need to pray. Kusiwe na kitu ambacho kinaweza kukutikisa na ukasema leo sitaweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ambaye amepewa nafasi hiyo.
Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi.
43, 43, Isaiah 43 kuanzia.
43. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Yes.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Aha, tuendelee tena kidogo.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi iliyo pale juu ni nafasi ambayo imenipendeza. Inasema but now, kwa lugha ya Kiingereza ambayo Biblia niko nayo. But now thus says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. Na mstari wa pili unasema, when you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the waters, you shall not be, through the fire, you shall not be burned, nor the flames scorch you. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale chini anasema, kwa kuwa mimi Mungu wako Nipo pamoja na wewe. Ndiyo maandiko ambayo najaribu kuyaweka katika nafasi ya leo tuweze kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoyasoma maandiko haya tena na tena, kuna vitu vinajifungua ndani ya maandiko haya. Mungu anasema yuko nasi, maana yeye ndiye ametuita. Yeye ndiye ametuita tuweze kuhudumu katika madhabahu yake. Yeye ndiye ametia huduma ambazo ziko ndani yetu tukaweze kusimama na kuweza kutenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia huduma hizi mambo hayatakuwa tu laini kama kawaida. Usidhanie kwamba unapoitwa utatokea tu kwamba mambo yako yatakuwa yako nywee. Maandiko yananieleza vizuri sana, japo upite katika mito ambayo ina overflow rivers, tunafahamu kwamba mto huwa una flow, na katika mto kuflow, na wakati nilikuwa nasoma maandiko haya nikajaribu kuutafakari mto ambao maji yanatiririka, nikaangalia nikaona kuna mawe ambayo yanagonga mtu. Kwa mfano, ukiwa unabebwa na yale maji, unakutana na mawe, unakutana na vigingi ambavyo vimeweza kuwekwa ndani ya mto ule. Utaenda kutana na sehemu ambazo ni za ndani. Ndani ya ule mto utakutana pia na wanyama labda kama mamba. Najaribu kutazama huu mto, spidi yake inayokwenda ni spidi ambayo inakufanya unafika pahali huwezi hata labda kupata pumzi. Wapendwa, ndio wokovu na huduma ya Mungu ambayo uko nayo inavyokwenda. Mungu anasema japo niko na wewe, utapitia katika haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo mimi niko na wewe, yani yanapopitiwa haya mambo ama unapopitia haya mambo, usije ukafikiri Mungu amekuacha. Huyu Mungu bado yuko na wewe, maana ndivyo maandiko yanavyomweleza ama anavyoongea, akieleza mtumishi wake ambaye ananenewa hapa katika maandiko. Anasema Jacob, that is, anasema mimi niko na wewe, na ndivyo vivyo hivyo Mungu yuko na wewe. Imagine, nikichukulia mfano tu nikawa na tafakari haya mawe ambayo yako kwenye huu mto, na yapatia mfano wa vitu kama gani, kama magonjwa ambayo tunayapitia. Umekuwa katika saumu wiki nzima, umemwomba Mungu akupatie nafasi ya afya, lakini bado unaona kuna vigonjwa gonjwa vinaingia ndani ya familia yako. Mara mtoto amekuwa hivi, mara hivi wewe umeshikwa sijui na hili, mara kuna red eye ambayo inazunguka na wewe pia imekupata. Ndio mawe ambayo unajaribu kuyaona kwenye huu mto ambao unapitia. Najaribu kuona spidi ambayo unapelekwa, saa zingine hata ni kazini pale ambapo upo, unajaribu kutaka kufanya vizuri, lakini bado kuna vitu ambavyo vinasimamishwa. Kuna watu ambao wanakusengenya na kufanya unakosa amani. Saa zingine mpaka unapatwa na hasira. Naona ni kama vile vigongo ama vigingi viko kwenye ile mto ambao unashuka. Na hayo ni mambo ambayo maandiko yanasema japo uweze kupita katika mto huu, japo uweze kuingia katika nafasi ya kubebwa na haya maji, Mungu yuko nawe na atakuweza kukuinua na kukutoa pahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazidi pia kutuambia kuhusiana na moto. Wapendwa, mtu kupitishwa katika moto si jambo rahisi. Unapochomeka kidogo tu, ukishika sufuria, kwa wale wenzetu ambao tunapika pale nyumbani, huwa unasikia moto unachoma sana. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, tafakari moto huu ambao Bwana wetu anatueleza kwamba japo tuweze kupita kwenye moto, yaani hali ambazo hata mtu wa nje anaweza kuambia, si unaombaga kila siku wewe, mbona leo hii unafungiwa nyumba? Mbona leo hii ndoa yako haijasimama? Maandiko yanatuambia hata japo tupite kwenye huo moto, hautaweza kutuumiza, hautaweza kutumaliza, hautaweza kutuchoma, ila tutaweza kusimama kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itazama tena tu maandiko hayo nikishuka kuhusu maji, ambayo pia inatueleza kwa ufupi tu kuwa tutapitishwa katika haya mambo yote, tutaweza kupitia kwa hizi hali zote, lakini usijaribu kukubali hali hizi zikufanye uone ni kama Mungu hayuko nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka tu nataka tutazame story moja kwa kifupi sana ya mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kupitia katika haya mambo ambayo tumeweza kuyasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuingia katika Biblia zetu tufungue kitabu cha Genesis.
ambapo ni Mwanzo, Genesis kuanzia chapter 37. Tunaweza kuanza pale 12 hadi kama 17 tu kwa wepesi sana. Unavyofahamu ni vizuri tuweze kuyasoma, maana hata mara nyingine nikikwambia ukasome nyumbani, huo muda inakuwa ni kama yale mawe tunayaongelea ambayo yako kwenye ule mto. Karibu. Mwanzo 37 kuanzia 12 hadi 17 pale.
Nitasoma. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, "Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao." Akamwambia, "Mimi hapa." Akamwambia, "Enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari." Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamtuma, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, "Unatafuta nini?" Akasema, "Nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga." Yule mtu akasema, "Wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani." Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, "Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake." Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, "Tusimuue." Ruben akawaambia, "Msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa katika kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, "Kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, "Mtoto hayuko, nami niende wapi?" Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, "Tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio." Akaitambua akasema, "Ndiyo kanzu ya mwanangu, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa." Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanaonyesha mfano wa kile ambacho tumeweza kukisoma pale katika Isaya 43 kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tayari Mungu hapo nyuma ukisoma Utaonyeshwa jinsi gani alivyoota ile ndoto ya nyota. Akaota ndoto ambayo ilikuwa nyota na mwezi zinamsujudia na jua. Na baada ya pale ikawa ndoto ile inawasumbua ndugu zake, kwa sababu wanashindwa, inakuwaje huyu mdogo anaenda kuwa yeye ndiye atatutawala sisi tumsujudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia hilo basi likawa ni wivu ambao uliweza kuingia. Mpendwa, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikwambie haijalishi ni watu wagani ambao wamekuwa wakienda kinyume na wewe. Haijalishi pale kazini unapofanya kazi, wako watu ambao wanajifanya ndugu zako, wako watu ambao wanajifanya marafiki zako, wako watu ambao pia ni ndugu zako wa damu ambao umezaliwa nao pamoja, lakini kwa kuwa Mungu ana jambo ametia ndani yako, shetani huwatumia ili kwenda kuwatia wivu na kuyatenda mambo kama alivyotendewa Yusufu katika hali ambayo alikuwa yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposoma maandiko ninaona joho ambalo linatajwa hapa, ama ile kanzu ambayo inatajwa. Yusufu alikuwa amemshonea baba yake kanzu, kanzu ambayo ilikuwa na rangi nyingi, ndivyo Biblia yangu ilipokuwa napitia inaniambia. Na kanzu ile baba yake aliipenda sana, na walipopasua lile kanzu ambayo alikuwa amevaa na kuweza kumstrip, akabaki na kumvua nguo, that is, ni kumaanisha hata katika mambo ambayo tunayapitia, katika ile mito ambayo tutakuwa tunapitia, kuna nafasi ambayo tutafika hata pengine tupate aibu. Kuna nafasi ambazo shetani anaweza kuzipandisha na uweze kufikiwa na hata kuona ni kama Mungu hayuko karibu. Lakini nakurudisha katika Isaya ambayo tumeanza 43 kwamba Mungu anasema yupo pamoja nawe. Tazama jinsi walivyomfanyia huyu mtumishi wa Mungu Yusufu, na katika wakati ule ule tafuta Ruben pale pale ndani, akawa ndiyo ni kama yuko na wao, lakini yeye moyo wake hauambatani ama uendani na yale mambo ambayo ndugu wale wengine wanampangia ndugu yao, na akawa anafadhaika sana moyoni mwake, mpaka akawa anajaribu kuweka vitu viwe tofauti. Ndiposa anasema damu yake isiwe mikononi mwetu. Na ndio maana baada ya kumweka kwenye shimo kukawa na wazo la kuweza kumuuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda tu, wacha niende kwa wepesi nikueleze vizuri. Aliweza kuuzwa pale na wale waliochukua kufika kule Misri, wakaweza kumuuza kwa Potifa kule kwa captain, alikuwa anaitwa captain yule. Baada ya kuuzwa akawa anafanya kazi pale. Katika kufanya kazi, neema ya Mungu ikamshukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa muombaji, unapokuwa mtu wa kunyenyekea mbele za Mungu, unapokuwa mwaminifu kwa huyu Mungu ambaye amekuita, basi neema yake huwa inaambatana na wewe kila sehemu. Yaani unapoingia sehemu fulani, mambo yanabadilika, mazingira yanaanza kubadilika katika sehemu ile. Haijalishi utapitia vitu vingapi, lakini kuna mazingira ambayo yanabadilika na Mungu anajidhihirisha kwamba yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona Mungu akiweza kumuinua Yusufu alipokuwa ndani ya nyumba ya mtumishi wake, mpaka ikafikia yeye kubarikiwa yule mtumishi wake akaendelea kubarikiwa mpaka ikafika kiwango, maandiko yananiambia hakuwa anajua hesabu ya mali zake, bali alijua hesabu ya mkate aliokuwa akiula peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi kile alifikia mpaka kumpa mamlaka huyu mtumishi wa Mungu na kumpatia nafasi ya kukua. Wacha nikuambie mpendwa, saa zingine Mungu atakuinua katika viwango fulani, na ukifika kwenye vile viwango usipandwe na kiburi, usipandwe na majivuno, maana kuna stages Mungu anakupeleka kwa stages tofauti. Angalia, Yusufu amewekwa tu kusimamia lile boma peke yake, na Mungu anamwandalia kwenda kusimamia nchi nzima akiwa chini ya mfalme Farao, ambapo sasa ni jambo ambalo yeye hakuliona kule mbele. Alikuwa anaona tu sasa hivi nimewekwa juu ya kusimamia mali ya huyu captain ambayo nimepewa. Na pale ndipo shetani bado atazidi kutafuta njia ya kukutikisa. Ndiyo ile nafasi ambayo tunaisoma pale ya moto, bado utaendelea kupitia moto ukiwa katika nafasi ambayo umeinuliwa. Unaweza kuona mtumishi wa Mungu ameinuliwa kiwango fulani, ukafikiri basi yeye hajaribiwi. Bado kuna mambo yatazidi. Shetani wa haachi kabisa, ataenda arudi, ajaribu kukutikisa, angalie kama uko sawa, angalie kama imani yako imesimama ama utateteleka na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia bibi ya Potifa pale akaweza kumtumia pale, na ukisoma yale maandiko nataka uchukue nafasi ukayasome kwa ajili ya muda, uende ukayasome maandiko ile yote kushuka chini pale. Maandiko yanasema Akaweza kujaribiwa na yule mke wa tajiri wake, na baada ya hapo ikabidi akajinusua, jambo ambalo wengi labda tunaweza tusilifanye kwa sababu hatuna hofu ya Mungu ndani yetu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, kuna vitu ambavyo utaviona uviogope. Kuna nafasi shetani ataziandaa tu zionekane kama nafasi za kukufaulisha, lakini kama hofu ya Mungu iko ndani yako, mpendo, utaweza kuziachilia zile nafasi na utaweza kusimama kwenda kwa hatua nyingine. Yaani Mungu anapotaka kukupandisha katika hatua nyingine, huwa kuna kitu lazima kitafanyika hapa ulipo ili kuonesha udhibiti na uaminifu wako na utiifu wako mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu angeweza tu kusema, sasa si ni bibi ya mtumishi wangu na hii mali iko hapa, si mali tu inanitosha mimi, nina lipi lingine nahitaji kufanya, sinipite naye tu huyo, alafu mimi nitakuwa nafasi ya kuweza kuwa tajiri. Lakini alikuwa na destiny ambao alikuwa ameiona kwamba kuna ndoto niliota na hiyo ndoto haitatimia kwa hii nyumba ambayo niko leo. Hii ndoto inaenda kutimia pahali ninapoelekea. Mpendwa, kuna pahali Mungu anakupeleka katika huduma uko nayo. Kuna hatua Mungu anataka kukuinua katika hatua ambayo hata wewe labda ulikuwa huitarajii. Unachohitajika ni kujiachia mbele zake. Unachohitajika ni kujiweka tu mwaminifu mbele za huyu Mungu, kuwa mtiifu na uweze kupewa nafasi ya kuingia katika ile hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya yananiambia ilifika wakati akaweza kutiwa gerezani, na baada ya kutiwa gerezani ndio ujue neema ya Mungu ilikuwa iko na yeye. Na vile maandiko yanatuambia katika kitabu tulichosoma cha pale Isaya 43:2 kushuka kwamba neema ya Mungu inapokuwa na wewe, hata uingie kwa majaribu, kuna kitu kinafanyika ambacho kinakupatia nafasi ya kuonekana kwamba yes, huyu anapitia haya, lakini kuna Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika gereza aliweza kupewa nafasi ya kuongoza. Katika gereza akawa anaongoza wale wenzake ndani ya gereza lile, kiwango cha hata yule ambaye amepewa nafasi ile ya kuongoza lile gereza, yeye naye pia hakuwa na wasiwasi na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe tu jinsi Mungu anakuweka katika nafasi ambayo kupitia nafasi ile unaweza kufunguliwa zaidi. Kwa hivyo usilalamike kwa ile nafasi ambayo upo. Usilalamike kwa kuwa kuna jambo umeomba na bado halijatimia. Kuna muda wa Mungu ambao unaenda kutimiza hilo jambo, na linapotimia linatimia katika viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia alikuja mmoja wawili wa mwokaji wa mikate na pamoja na mwandaji wa mvinyo wa mfalme, na wakaweza kuchukuliwa na wakatiwa gerezani na wakaweza kupokea ndoto. Walipokuwa kwenye zile ndoto wakawa wamefadhaika, maana walikuwa na ndoto tofauti. Baada ya kupokea zile ndoto wakawa wanashindwa, je, tutawezaje kutafakari na tafsiri ndoto hizi? Lakini mtumishi wa Mungu kwa kuwa alikuwa pale, yani there are problems zitakreatika sehemu ambayo upo, ili Mungu akaweze kujidhihirisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinaweza kutokea katika mazingira yale ambao uko, ili suluhisho likaweze kutokana na wewe, Bwana Mungu akaweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu akaweza kutafsiri ndoto ya wale wajakazi wa mfalme, na kupitia kutafsiri zile ndoto ndiyo iliweza kuwapatia mpaka nafasi ya kuweza kutafsiri ndoto ya mfalme, na nafasi ya Yusufu ikawa nafasi ya juu sana. Nimesema tu hii habari ya Yusufu kwa wepesi sana. Ukipata nafasi, maana Bible study ni kwenda kusoma wiki nzima, pitia yale maandiko na hakika kuna vitu Mungu atakufunulia. Najaribu kuona jinsi gani amekuwa akipitia katika mito, amekuwa akipitia katika moto. Pale kwenye gereza ilikuwa ni moto ambao labda hakuweza kupata nafasi ya kufikiria atatoka karibuni. Yule aliyetumwa baada ya kutafsiriwa ndoto yake, Yusufu akamwambia, ukirudi kwa mfalme ukanikumbuke. Akaenda akasahau kwa miaka miwili. Jambo ambalo nilikaa nikalitafakari katika maandiko ni kwamba, na jambo ambalo niliweza kulifunuliwa wakati nilikuwa naangalia habari za Yusufu ni kwamba Yusufu akiota ndoto alikuwa na miaka 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akija kufanikiwa kuwa chini ya mfalme alikuwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka 13 ambayo ilikuwa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, miaka 13 ndio ndoto yake iweze kutimia. Mpendwa, usikae tu Kwa kuomba wiki moja, kwa kuomba siku tatu, kwa kuomba mwezi mmoja, na useme Mungu hajanijibu. Yusufu angesema kwamba mimi miaka mitatu minne, miaka 10 imeenda, miaka 11 ndio hiyo sijaona majibu ya ile ndoto, angekata tamaa, angeweza kufika pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatungekuwa tunasoma habari zake katika kipindi cha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatungekuwa tunatafakari uwezo wa Mungu ambao unakupeleka kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia katika maandiko haya nikatazama jinsi Danieli alipokuwa anatatizana na wale wenzake katika maeneo aliyokuwa akifanya kazi kwa mfalme, na akawa wanaambiwa wakaweze kuenda kuabudu miungu. Wale wenzake wakaunga mbinu ya kuweza kumpeleka Danieli, kupeleka inaitwaje, mswada ambao ulikuwa ni mswada wa kumaanisha kila mtu katika nchi ile akaabudu miungu. Lakini Danieli akazidi kusimama katika nafasi yake. Na muona akifungua madirisha wakati hata alikuwa anaomba akiwa ndani ya nyumba, lakini sasa kwa sababu kumetolewa sheria, anafungua yale madirisha na kupaza sauti sana amwabudu huyu Mungu. Mpendwa, nataka uangalie jinsi gani unafaa kuchukua hatua, unavyofaa kuongeza kiwango cha maombi yako, unavyofaa kupress on katika maombi yako, hata hali zikiwa namna gani. Yeye Danieli alijua vizuri, mimi kufungua haya madirisha yanaweza kuniletea shida, yanaweza kunipeleka pahali pabaya, lakini Mungu ninayemtumaini ni Mungu wa kujibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ninayemtumaini ndiye anayesema kwenye maandiko kwamba yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata anapochukuliwa anatiwa kwenye tundu la simba, Danieli bado aliendelea kuomba. Ndipo ninapokuomba na ninapokusihi mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo, usikate tamaa, usipunguze spidi yako ya maombi. Unachohitajika ni kuongeza viwango. Namuona Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza, wakiendelea kuomba ndani ya gereza. Yaani imagine ingekuwa ni wewe umeshikwa sasa hivi, umetiwa ndani ya gereza na umeambiwa kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya, kama ungeweza kuendelea kuomba pale ndani ya gereza. Lakini wao wakazidi kuomba, wakazidi kumwimbia Mungu, wakazidi kupaza sauti na kuliita jina la Bwana, kwa kuwa wanajua Mungu wanaomtumainia ni Mungu wa uwezo, ni Mungu anayetenda kwa wakati wake. Labda angeweza kuwaokoa kabla washikwe, labda hata angemwokoa Danieli, wale simba wote wakafa. Lakini kuna ushuhuda Mungu anataka ukatokee, na ni ushuhuda wa kubadilisha hata watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda ambapo unapitishwa katika hizi shida unapitia. Labda ndoa yako unaiona inapitia hali ngumu. Mpendwa, usikate tamaa. Labda watoto wako wanapitia hali ngumu, unapitia hali ngumu ya finances. Hii ni ushuhuda ambao unaandaliwa ukaweze kujenga watu unaposimama kesho na kushuhudia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nikikaa na tafakari na nawaona Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika moto. Yaani uko ndani ya moto na wanazunguka, wanazunguka wakiimba, wanazunguka wakisema wewe ni Mungu, hata tuwe ndani ya huu moto, wewe ni Ebeneza, haistahili mtu mwingine ainuliwe, tutakuinua wewe. Atazama katika zile hali ambazo watumishi wa Mungu walikuwa na wakazidi kumwomba Mungu. Ndio asubuhi ya leo nakutia nguvu na kukwambia una nafasi ya kuzidi na kuomba, una nafasi na kuzidi kuliitia jina lake katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia, ningependa tuingie katika kitabu ambacho tu tumekuwa tukikisoma. Ni kitabu ambacho tumekizoea sana, lakini ya Mitume 12 kuanzia 1 hadi 19.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakililinda gereza.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika wa Bwana akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate."
Amen. Amen. Nafikiri hapo pengine utanipatia nafasi ya kwenda kusoma hii. Maana wa Mungu amenionyesha huduma yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliponiambia hivyo nikakumbuka haya maandiko kwamba iwapo kuna mtu atasimama akaweze kuomba, akaweze kuendelea kanisa, iwapo tutasimama tukaombe ni kwa ajili ya wale ambao Mungu anataka warudi katika nafasi yake, basi watatoka gerezani na wataweza kuja kujiunga na sisi na wataenda kuinuka na kusema Bwana anaweza, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimalizia tu, kuna maandiko ambayo ni ya kawaida nilikuwa nataka tuyasome. Haya ni kila mmoja ayasome tu kwa wepesi, ni kachapter kadogo tu, lakini tunaweza kusoma kote sote kwa pamoja. Psalms 23:1-6. Psalms 23:1-6 ama kwa lugha ya Kiswahili nina imani kwamba ni Zaburi 23 kuanzia 1 hadi 6. Kama unaweza paza tu sauti yako wakati tunaenda kulisoma hili neno, tulisome wote kwa pamoja na tuweze kusikia Roho wa Mungu anasema vipi. Nafikiri nampatia kila mtu nafasi japo ili aweze kufika pahali pale. Kama yako ni ya Kiingereza, soma Kiingereza. Kama yako ni ya Kiswahili, basi soma Kiswahili. Kama unayafahamu tu haya maandiko bila hata kusoma, maana wapo ambao wanayafahamu Zaburi 23 bila hata kufungua Biblia, ni vizuri ukaweze kuyasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome wote kwa pamoja. Maandiko yanasema, The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare the table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo sitaliongeza kitu, limesimama, linaeleweka. Na kwa ajili ya hiyo nataka niwape ombi langu siku ya leo nikimalizia tu. Mpendwa, utanisomea 20 pale Zaburi 1 hadi 4. Hili ni ombi langu kwenu tunapomaliza wapendwa, na Mungu ataenda kuwabariki sana. Nisomee tafadhali 20 kuanzia 1 hadi 4 pale.
Zaburi 20. Bwana akujibu siku ya dhiki.
Amen.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Yes.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Mm-hmm. Yes.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Oh yes. Mm.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Mm-hmm. Amen. Tuombe. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya Roho wako ambaye Mungu umemtia ndani yangu ukaniongoza nikaweza kuyanena mapenzi yako. Maneno niliyoyanena Jehova, nendo kayatimize kulingana na uwezo ambao Mungu umeupa. Jehova, nendo katende hakika haya ambayo umeweza kuyanena kwa ajili ya uombaji. Katupatia roho wa uombaji ambao tutaendelea kuomba hata tukiingia katika moto, hata tukipita kwenye zile katika mito ambayo itakuwa inatupeleka kwa kasi, mito ambayo iko na mawe, iko na wanyama, mito ambayo iko na hata miti na magogo ya miti.
ambayo yanasomwa pamoja nasi. Nenda Mungu kazidi kutuinua hata kwa hali zile, katika moto ambao tutapitia kama Shadrach, Meshach na Abednego. Wacha Mungu kaweze kutuonesha ushindi ili watu wakaweze kuona ukuu wako, na kupitia kwa haya yote Jehova, ushindi wako ni ushuhuda wa kuweza kuwafungua na wengine. Mungu, kama ulivyonena katika maandiko yako kwamba japo tupite katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana fimbo yako inatuongoza. Unaandaa meza mbele ya watesi wetu. Hakika wacha sifa na utukufu zikawe kwako unapozidi kutupeleka ile hatua ambayo umetuahidi. Tunapozidi kuyarekebisha madhabahu yetu, acha Mungu kazidi kutujaza na nguvu yako. Imidiwa na utukuzwe, maana wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Kipindi kilichosalia, acha Jehova kaweze kujidhihirisha na ukainue nguvu yako ikatembee ndani ya wateule wako, wakaweze kupokea kama ulivyopanga. Mungu wangu, asante ni kwa ajili ya sifa, asante ni kwa ajili ya neno la pili, na asante ni kwa ajili ya maombi ambayo tutaenda yaleta mbele yako. Nendo katufanikishe, katupe na nguvu yako, ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kanisa tuseme amina. Pigia Yesu makofi tafadhali, makofi ya sawasawa. Haleluya! Kama unabarikiwa, wekea mkono mmoja juu tu. Kama umesikia baraka vizuri, uweze kumwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kabla tuingie katika kuimba na tuweze kuingia katika kusifu, tupate tu dakika kama 5 ambazo utaenda umwambie Mungu kitu kuhusiana na hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Dakika 5 tu. Kuna pahali unasikia ulikuwa unalemewa. Kuna pahali ulikuwa umefikia pahali unasema hapana, nimeomba sana, nimefikia pahali mpaka Mungu sioni majibu. Mwenzio Yusufu alingojea miaka 13 ndiyo majibu yake yakafika. Ni wakati wa sasa uweze kumwambia Mungu nisamehe, kwa maana nilidoubt kwamba nafasi ambayo ulikuwa umeniitia imechelewa. Bado nafasi ya Mungu ipo, maana maandiko yananiambia jibu lake ni ndio na amina. Kwa hivyo simdoubt Mungu. Pia uweze kumwambia Mungu azidi kupatia roho wa kuomba bila kukoma. Topic ya leo ilikuwa ni kuomba bila kukoma. Kwa hivyo mwambie Mungu, nipatie nguvu ya kuomba bila kukoma, hata kwa hali zozote zile, nikazidi kupress on, nikazidi kuliita jina lako, nikazidi kukuabudu, hata nikiwekwa katika hali gani. Mpendwa, kuna hali ambazo watumishi wa Mungu wanapitia. Ukielezwa zile hali utasema hali zako sio hali tena. Nikawa na tafakari mtumishi wa Mungu Apostle Joshua Selman ananiambia kwamba ukiona mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta, hakuinuka tu jana na leo akapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtumishi wa Mungu ameingia katika hali ambazo si za viwango vyake. Yaani hupitishwa katika viwango ambavyo ni vya watu ambao labda atawahudumia. Viwango ambavyo mtu akija mbele zake amwambie napitia kiwango hiki, yeye alikipitia tayari na anaweza kumweleza atapitia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia njia hiyo ndio tunaweza kuweza kupata destiny zetu ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako, praise and worship tafadhali. Tupate tu worship kwa muda mfupi, tuingie kwa maombi. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya neno lako. Ni